Yaani ni hivi, kwa kweli mimi siku hiyo ilikuwa majuzi ndio mimi niliamka asubuhi, sikuwa na taarifa yoyote, lakini mke wangu akawa anasema leo mtoto alilia sana huko kwa huyu mama.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nikasema tatizo ni nini? Akawa ananieleza kwamba yule mama anasema kwamba mtoto wake amemuibia nini pesa milioni 1.
Mm.
Sasa nikasema milioni 1 sasa ndio anafanya ampige mtoto, ana uhakika gani?
Mm.
Au inawezekana kuna mtu ameingia ndani, aidha amechukua lakini akasingizia mtoto.
Eh, amechukua. Mm.
Basi mimi nikaendelea na shughuli, nikaenda mpaka Kifuru, nikarudi. Kurudi wanasema yule mtoto amepigwa, nikakuta kuna yule mume wake sasa, huyo waliomuua na mtoto analima hapa.
Mm.
Tukasalimiana naye vizuri, wakawa wameazima jembe kwangu hapa. Sasa baadaye nikaona majembe yamebaki shambani tupu yako yenyewe, wao siwaoni.
Mhm. Mm.
Nikamwona jamaa mmoja anaitwa Masanja kwa, nikamuuliza Masanja, mbona majembe yako hapa? Mtu anaweza akapita mpita njia akachukua jembe.
Mm.
Kwa hiyo jembe langu mimi nachukua, waambie kwamba nimechukua nafanyia kazi. Masanja akasema sawa. Sasa sijakaa vizuri, nimezunguka zunguka kidogo, yule Masanja anakuja ananiambia, bwana, yule mtoto amefariki. Yule mtoto amefariki. Ndio sasa watu hapo tukawa tunashangaa, yule mtoto amepigwa amefariki. Basi watu ndio tukapanda, akaniambia bwana, kuna mapolisi wamefika hapo, mwenyekiti wa serikali za mitaa amefika hapo. Kwa hiyo sisi na sisi tusogee tusikilize kuna nini.
Mm.
Kweli kufika kule tunakuta mtoto ameshafariki.
Alikuwa yuko ndani?
Yuko kitandani. Sasa katika maelezo yule mama anasema mtoto ametoka huko.
Mm.
Lakini sasa anaposema hivyo watu tuna sisi tulisikia kilio tangia usiku wa manane mpaka saa 11 asubuhi.
Mm. Mm.
Sasa tukawa tunashangaa kwa nini aseme hivyo mtoto, na wakati ni yeye mwenyewe aliongoa huyu mtoto.
Jamani. Alikuwa na umri gani?
Alikuwa na umri kama wa miaka 14 wa kiume.
Kiume.
Sasa baadaye wakasema mbona kuna shemeji yake ambaye ni shemeji mtu alikuwa anamzungusha sio katika harakati ya kutafuta hizo hela, amefika kule kijiweni na huyu mtoto amerudi mpaka huku na huyu mtoto. Lakini yule shemeji yake ameonekana kwamba baada ya kuuawa huyu mtoto, yule shemeji yake yule dada mtu akamwambia kwamba wewe chukua hao watoto wengine peleka Mbagala kwa sababu mambo naona yameharibika.
Mm.
Basi kidogo sasa aliyokuja kuumbua zile siri kwamba mtoto amekufa mle ndani ni mfanyakazi ambaye alikuwa anawafanyia kipindi hicho mume wake yupo hai.
Mm. Mm.
Ndio alikuja akasema kwamba baada ya kufika yule mama akachukua pesa ambayo alikuwa anadaiwa na yule mfanyakazi akampa.
Mhm.
Katika kumpa baadaye sasa yule jamaa anasikia anaongea na simu, hapa mambo nyumbani, hapa mambo yameharibika, kuna maiti iko ndani. Sasa yule jamaa baada ya kusema hivyo akamuuliza shemeji, mbona nasema kuna maiti yuko ndani?
Mm.
Ni nani? Maiti ya namna gani?
Mm.
Akasema njoo nikuonyesha, lakini usimwambie mtu.
Mm.
Akaenda kuangalia, anakuta mtoto yuko kitandani.
Jamani.
Akamuuliza, sasa wewe utakaa na maiti muda gani mpaka saa ngapi?
Mm. Mm.
Katoe taarifa kituoni. Sasa hapo ndio kwenda kutoa taarifa kituoni, ndio maaskari kuja pale. Na sisi jana katika harakati, sasa mimi nimekaa hapa nikaona yule kijana aliyokuwa amepeleka watoto Mbagala ambaye wameshirikiana naye kuua, ndio naye kafika hapo nyumbani.
Mm.
Sasa naona anatoa ile nguo kwenye mti ile ambayo alikuwa amemfungia yule mtoto, anaikamua.
Walimfunga kwenye mti?
Sasa mimi nikamuita, bwana njoo, tuko hapa na jamaa yangu.
Mm.
Akaja hapa, mimi nikamhoji, nikasema bwana, kati ya yule mtoto aliyofariki na wewe mkoje naye?
Mm.
Akasema mimi yule ni mjomba wangu. Sasa wewe katika umri huu ulionao, make wewe sasa hivi ni umri wa utu uzima, mpaka mtoto anapigwa usiku, mnakata fimbo, mnaendea kichapo mpaka saa 11 wamekuona wewe ndio unatembea na yule mtoto katika harakati ya kutafuta hiyo hela, ana mpaka wanamuua. Wewe ulikuwa wapi na ushauri wako ulishauri nini?
Mm. Mm.
Kwa sababu mtu mpo wako anapokuwa anachapwa ni lazima unamshauri dada yako, bwana mwache, kwa sababu kama ni pesa, pesa inatafutwa.
Mwache. Mm. Mm.
Akasema mimi bwana sikushiriki, isipokuwa mimi katika kile kichapo kwa sababu mimi nakaa pale niliona kwamba nikitoa siri au nikimwambia majirani, nikiwaambia majirani nitafukuzwa. Kwa hiyo mimi niliambiwa kwamba nenda uoge chooni ndani bafuni, alafu umalize upeleke watoto Mbagala. Nilivyokuja nikakuta yule mtoto ameshafariki.
Ameshafariki.
Kwa hiyo mimi ni kama mtu ambaye nilikuwa nakaa pale, nikasema hapana, wewe ni mtu mzima na yule ni mpo wako.
Mm.
Kwa kweli wewe ungetoa ushirikiano kwa majirani.
Mm. Ana.
Kwa hiyo sasa sisi ndio tukamdhibiti, Tukamkamata yule kijana, tukapiga simu polisi, kijana akaja akakamatwa na yeye, akaungana kwenda polisi huko.
Mm.
Watoto walikuwa wanasema kwamba kama huyo mtoto alikuwa ni kibaka. Kuna mtoto wangu Baraka mwenye umri wa miaka 10 anasema mbona tulikuwa tunacheza naye, na akicheza anakimbia, anawaambia kwamba jamani, mimi naomba niende mama, niende kupika, ameniacha kwamba mimi nipike, akija atanipiga, hata nauli ya kwenda shuleni mimi hanipi. Anasoma, alikuwa anasoma Gongo la Mboto. Kwa hiyo ndio aliyomkuta mtoto. Kwa kweli tunasikitika. Wakumzaa tena anaulizwa, hana machozi kusema eti kwamba eti labda awe na wasiwasi.
Anajutia.
Alafu sasa cha kusikitisha anakuja kulima, anaacha maiti ndani. Sasa hatukujua, ina maana kama yule yule mfanyakazi wao aliyokuja kuomba pesa, ina maana asingefika yule mtoto angeenda kuzika hata porini. Sasa hawa watu mpaka sasa bado tunasikitika kwamba alikuwa anataka afanye nini. Yani ndio maana hata mimi nilikuwa nasikitika, ningekuwa nasikia ningeenda usiku, kwa sababu yani siku hiyo sijui nilichoka namna gani.
Kwa umeshangaa chochote.
Sikusikia chochote kwa sababu mimi hapa hata majirani wananijua, nikisikia mtu hata wanagombana mke wake mimi nawahi kufika. Jamani vipi? Ni kama yani huyu mtoto yani alikuwa ametufunga, sijui ametufunga namna gani.
Sema mke wako wakati anasikia bora angekuamsha.
Ni mpangaji ndio alitaka niamshe nani mke wake akamkatalia. Akasema kwamba acha mambo ya watu, mnaweza mkao mkaenda pale tena, akaanza kuwa matusi. Na kwa vile huyu mama naye ni mgeni, sio mwenyeji, amehamia juzi, ana kama mwezi mmoja. Mimi naona sijui na mazoea, mtu anaweza akasema kwamba naweza nikaenda dada wa watu simjui vizuri, anaweza akanijibu vibaya.
Hapa alikuwa amepanga au ni nyumbani kwake?
Ni nyumbani kwake. Walikuwa wanataka wahamie, ndio baadaye mume wake akafariki.
Wakasema kwamba nani kuna matatizo. Hakusema hata kwa wale ndugu zake. Baada ya kufika sehemu ya tukio ndo tunaambiwa hilo. Alikuwa anatuelezea kwamba mwanangu jamani, kama kuna kipindi mwezi wa 3 tuliondoka mimi na yeye, nilishua mimi na mama yangu, tukawa tumeondoka Dodoma. Sasa tulipofika kule tumelala siku ya pili yake wakampigia simu, mwanao ametoroka huko hayupo. Akaondoka kaniacha mimi kule kwenye msiba. Yeye akarudi huko kuja kumwangalia mwanae. Amekaa kama muda wa siku 3, mimi niko kule nampigia simu, nimemuona, akasema nimemuona.
Ndio alikuwa mwanae wa kwanza.
Watatu katika kuzaliwa. Mtoto wake wa kwanza huyo hapo, yupo na mwingine Marugu, ndo anakuja yeye, ndo anakuja mwingine mdogo mdogo. Lakini mimi nasema kwa kweli ni kazi tu ya Mungu. Hivi kweli mwanao mpige mpaka afe? Kweli umpendi mtoto? Umemzaa toka mdogo mpaka afikie makamo ya kumtuma hapo, alafu leo uje ukamuue. Yaani mpango ya Mungu anatuchanganya. Ndio maana sasa mtoto anapokuwa bado yuko ndani ya tumbo lake, lakini akishatoka waote. Hatuna jinsi.
Kumwachia Mungu tu.
Tunaachia serikali tu ifanye kazi yake basi. Hatuna jinsi. Tunamwombea tu Mungu amsaidie. Takapokuwa ndio hivyo tutafanyaje?
Mtu anasema kaiba milioni 1 au 5,000.
Yaani kwa kweli kama tungempata mwenyewe ndio tungepata uhakika. Lakini kila mmoja anazungumza kivyake. Sisi tunatelemka wanasema sijui milioni 1. Tunakuja kuuliza hapa wanasema 700,000. Wengine wanasema sijui 800,000. Sasa haijulikani. Ukweli mtupu anayejua mama yake amekufa mwaka juzi.
Na halafu
Hivi hapo mwenyewe ndo alikuwa anawalea, anawasomesha. Yaani hapa tunawaza mtoto wengine sijui watalelewa na nani? Sijui watasomeshwa na nani? Ndio yani hatuelewi. Hatuwezi kusema mdogo. Mpaka uhai wa mtu nakuta sema dogo tena hivi. Yaani tunamwachia Mungu peke yake. Na wala hatuwezi kuhukumu.
Ni kweli kwamba tukio lilitokea tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2017. Sisi kama polisi tulipata taarifa kupitia raia wema majira ya saa 11:30 kwamba huko eneo la Bonyokwa Kisiwani kuna mtoto ameuawa kwa kupigwa na mama yake mzazi. Mama anashikiliwa kwa mahojiano kwa sababu hilo tukio ni la mauaji, kwa hiyo anashikiliwa kwa kuhojiwa pamoja na watu wengine wawili. Taratibu za kipolisi kwa tumeruhusu ule mwili kwa ajili ya kupisha uchunguzi wa kitaalamu. Nadhani ukikamilika, hatuna pingamizi, ndugu wa marehemu atachukua mwili kwa ajili ya kwenda kuzika. Nachoweza kusema ni kwamba huyu mama amekamatwa pamoja na watuhumiwa wengine wawili, wanahojiwa na ushahidi unakusanywa kuhusiana na mauaji hayo, then taratibu nyingine za kuwafikisha mahakamani zitafanyika. Siku zote unapofanya hivi ujue unatenda jinai. Ziko namna ambazo unaweza ukamkanya mtoto, lakini sio kufikia kiwango cha kuua.
Ni waase tu kwamba wanachokifanya ni unyanyasaji kwa watoto na kisheria inakatazwa. Kwa hiyo nitoe wito tu kwamba watafute namna nyingine ya kukanya watoto wao, lakini sio kwa vipigo.
Yani ni hivi, kwa kweli mimi siku hiyo ilikuwa majuzi ndio mimi niliamka asubuhi, sikuwa na taarifa yoyote.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mke wangu akawa anasema, leo mtoto alilia sana huko kwa huyu mama.
Mm.
Kwa hiyo nikasema tatizo ni nini? Akawa ananieleza kwamba yule mama anasema kwamba mtoto wake amemuibia nini? Pesa milioni 1.
Mm.
Sasa nikasema milioni 1 sasa ndio anafanya ampige mtoto, ana uhakika gani?
Mm.
Au inawezekana kuna mtu ameingia ndani, aiza amechukua lakini akasingizia mtoto.
Eh, amechukua. Mm.
Basi mimi nikaendelea na shughuli, nikaenda mpaka Kifuru, nikarudi. Kurudi wanasema yule mtoto amepigwa, nikakuta kuna yule mume wake sasa, huyo waliomuua na mtoto analima hapa.
Mm.
Tukasalimiana naye vizuri, wakawa wameazima jembe kwangu hapa. Sasa baadaye nikaona majembe yamebaki shambani tupu yako yenyewe, wao siwaoni.
Mhm. Mm.
Nikamwona jamaa mmoja anaitwa Masanja kule, nikamuuliza Masanja, mbona majembe yako hapa? Mtu anaweza akapita mpita njia akachukua jembe.
Mm.
Kwa hiyo jembe langu mimi nachukua, waambie kwamba nimechukua nafanyia kazi. Masanja akasema sawa. Sasa sijakaa vizuri, nimezunguka zunguka kidogo, yule Masanja anakuja ananiambia, bwana, yule mtoto amefariki. Yule mtoto amefariki. Ndio sasa watu hapo tukawa tunashangaa, yule mtoto amepigwa amefariki. Basi watu ndio tukapanda, akaniambia bwana, kuna mapolisi wamefika hapo, mwenyekiti wa serikali za mitaa amefika hapo. Kwa hiyo sisi na sisi tusogee tusikilize kuna nini.
Mm.
Kweli kufika kule tunakuta mtoto ameshafariki.
Alikuwa yuko ndani.
Yuko kitandani. Sasa katika maelezo yule mama anasema mtoto ametoka huko.
Mm.
Lakini sasa anaposema hivyo watu tuna sisi tulisikia kilio tangia usiku wa manane mpaka saa 11 asubuhi.
Mm. Mm.
Sasa tukawa tunashangaa kwa nini aseme hivyo mtoto, na wakati ni yeye mwenyewe aliongoa huyu mtoto.
Allah. Alikuwa na umri gani?
Alikuwa na umri kama wa miaka 14 wa kiume.
Kiume.
Sasa baadaye wakasema mbona kuna shemeji yake ambaye ni shemeji mtu alikuwa anamzungusha sio katika harakati ya kutafuta hizo hela, amefika kule kijiweni na huyu mtoto amerudi mpaka huku na huyu mtoto. Lakini yule shemeji yake ameonekana kwamba baada ya kuuawa huyu mtoto, yule shemeji yake yule dada mtu akamwambia kwamba wewe chukua hao watoto wengine peleka Mbagala, kwa sababu mambo naona yameharibika.
Mm.
Basi kidogo sasa aliyokuja kuumbua zile siri kwamba mtoto amekufa mle ndani ni mfanyakazi ambaye alikuwa anawafanyia kipindi hicho mume wake yupo hai.
Mm.
Ndio alikuja akasema kwamba baada ya kufika yule mama akachukua pesa ambayo alikuwa anadaiwa na yule mfanyakazi akampa. Pili, alikuwa anasoma Gongo la Mboto.
Da.
Kwa hiyo ndio aliyomkuta mtoto. Kwa kweli tunasikitika.
Za.
Wakumzaa tena anaulizwa hana machozi kusema eti kwamba eti labda awe na wasiwasi.
Anajutia.
Alafu sasa cha kusikitisha anakuja kulima, anaacha maiti ndani sasa. Sasa hatukujua ina maana kama yule yule mfanyakazi wao aliyokuja kuomba pesa, ina maana asingefika yule mtoto angeenda kuzika hata porini.
Mm.
Sasa hawa watu mpaka sasa bado tunasikitika kwamba alikuwa anataka afanye nini. Yaani ndio maana hata mimi nilikuwa nasikitika, ningekuwa nasikia ningeenda usiku, kwa sababu yani siku hiyo sijui nilichoka namna gani.
Kwa umeshangaa chochote.
Sikusikia chochote kwa sababu mimi hapa hata majirani wananijua, nikisikia mtu hata wanagombana mke wake mimi nawahi kufika. Jamani vipi? Ni kama yani huyu mtoto yani alikuwa ametufunga, sio ametufunga namna gani?
Mm. Sema mke wako wakati anasikia bora angekuamsha.
Ni mpangaji ndio alitaka niamshe nani mke wake akamkatalia. Akasema kwamba acha mambo ya watu, mnaweza mkao mkaenda pale tena, akaanza kuwa matusi. Na kwa vile huyu mama naye ni mgeni, sio mwenyeji, amehamia juzi, ana kama mwezi mmoja. Mimi naona sijui na mazoea, mtu anaweza akasema kwamba naweza nikaenda dada wa watu simjui vizuri, anaweza akanijibu vibaya.
Ah. Mm. Hapa alikuwa amepanga au ni nyumbani kwako?
Ni nyumbani kwake. Walikuwa wanataka wahamie katika harakati ya kutafuta hiyo hela, ana mpaka wanamuua.
Mm.
Wewe ulikuwa wapi na ushauri wako ulishauri nini?
Mm. Mm.
Kwa sababu mtu mpo wako anapokuwa anachapwa ni lazima unamshauri dada yako, bwana mwache, kwa sababu kama ni pesa, pesa inatafutwa.
Mwache. Mm. Mm.
Akasema mimi bwana sikushiriki, isipokuwa mimi katika kile kichapo kwa sababu mimi nakaa pale niliona kwamba nikitoa siri au nikimwambia majirani, nikiwaambia majirani nitafukuzwa. Kwa hiyo mimi niliambiwa kwamba nenda uoge chooni ndani bafuni, Alafu umalize upeleke watoto Mbagala. Nilivyokuja nikakuta yule mtoto ameshafariki. Kwa hiyo mimi ni kama mtu ambaye nilikuwa nakaa pale, nikasema hapana, wewe ni mtu mzima na yule ni mpwa wako. Kwa kweli wewe ungetoa ushirikiano kwa majirani. Kwa hiyo sasa sisi ndio tukamdhibiti, tukamkamata yule kijana, tukapiga simu polisi, kijana akaja akakamatwa na yeye, akaungana kwenda polisi huko. Watoto walikuwa wanasema kwamba kama huyo mtoto alikuwa ni kibaka. Kuna mtoto wangu Baraka mwenye umri wa miaka 10 anasema mbona tulikuwa tunacheza naye, na akicheza anakimbia, anawaambia kwamba jamani, mimi naomba niende mama, niende kupika, ameniacha kwamba mimi nipike, akija atanipiga, hata nauli ya kwenda shuleni mimi hanipi. Katika kumpa baadaye sasa yule jamaa anasikia anaongea na simu, hapa mambo nyumbani, hapa mambo yameharibika, kuna maiti iko ndani. Sasa yule jamaa baada ya kusema hivyo akamuuliza shemeji, mbona nasema kuna maiti iko ndani? Ni nani? Maiti ya namna gani? Akasema njoo nikuonyesha, lakini usimwambie mtu. Akaenda kuangalia, anakuta mtoto yuko kitandani. Akamuuliza, sasa wewe utakaa na maiti muda gani, mpaka saa ngapi? Katoe taarifa kituoni. Sasa hapo ndio kwenda kutoa taarifa kituoni, ndio maaskari kuja pale. Na sisi jana katika harakati sasa, mimi nimekaa hapa nikaona yule kijana aliyokuwa amepeleka watoto Mbagala ambaye wameshirikiana naye kuua, ndio naye kafika hapo nyumbani. Sasa naona anatoa ile nguo kwenye mti ile ambayo alikuwa amemfungia yule mtoto, anaikamua.
Walimfunga kwenye mti.
Sasa mimi nikamuita, bwana njoo, tuko hapa na jamaa yangu. Akaja hapa, mimi nikamhoji, nikasema bwana, kati ya yule mtoto aliyofariki na wewe mkoje naye? Akasema mimi yule ni mjomba wangu. Sasa wewe katika umri huu ulionao, make wewe sasa hivi ni umri wa utu uzima, mpaka mtoto anapigwa usiku, mnakata fimbo, mnaendea kichapo mpaka saa 11 wamekuona wewe ndio unatembea na yule mtoto.